Vuka Yordan, hatua ya kuingia katika ahadi za Mungu. Tunapozungumza kuvuka Yordan, ni hatua ya kuingia kwenye ahadi fulani ya Mungu, kwa sababu kwa Israeli ilikuwa ahadi ya kwenda katika nchi iliyojaa maziwa na asali, kwenda katika eneo, hatua fulani ya maisha ambayo ilikuwa tarajiwa sana, ilikuwa inategemewa au inatarajiwa sana. Ni vile kama vile mimi na wewe, inawezekana kwa namna moja nyingine kuna yale mambo makuu sana ambayo tunayatarajia kuona Mungu akiyafanya katika maisha yetu. Haleluya. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo tunapozungumza kuvuka Yordan, sasa tusimame nalo na tusikie kile Mungu anazungumza kuhusu situation au hali ya mtu mmoja mmoja kwa namna moja au nyingine. Maana mimi nilisikia tu sauti inasema vuka Yordan. Nilipokuwa namuuliza Bwana niseme nini na watu wako, nikasikia kuvuka Yordan. Haleluya. Inawezekana kuna mtu mmoja Mungu anamvusha mahali. Inawezekana kuna watu wawili watatu. Inawezekana ni wewe. Inawezekana ni mimi. Haleluya. Okay. Jambo la kwanza, hebu tuangalie Yordan ni mipaka kati ya ahadi na uhalisia. Yordan ni mipaka kati ya ahadi na uhalisia. Maana yake wanavuka sasa, yani wanapovuka sasa wanaingia kwenye uhalisia, lakini ilikuwa ahadi, na hapo tayari kuna mpaka. Mpaka ni nini? Mto Yordan umewatenga kati ya wao na ile ahadi, ile nchi ya ahadi ambao wanakuwa shauku kubwa. Miaka 40 wamesota jangwani. Tunaenda wapi jamani? Tunaenda nchi ya ahadi. Jamani, mnaenda wapi? Tunaenda nchi ya ahadi. Mnaenda wapi? Sasa wamefika pale nchi ya ahadi ile kule. Sasa hapo kuna mpaka, hapo kuna kikwazo. Kuingia kwenye uhalisia pale, lakini hapa katikati kuna kashughuli. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa na ahadi ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Ilikuwa ni ahadi. Unajua ahadi ni deni. Yaani kisha kuwa na ahadi ni ya kwako, yaani unataka uipambanie tu maana tayari ni ahadi. Yaani mtu akishakuahidi kwa ahadi amejifunga na ile, si ndio? Kwa hiyo Mungu tayari amekwisha kuahidi atatimiza, na maandiko yanasema ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio, tena ni kweli, tena ni amina. Haleluya. Kwa Waisraeli kwa walikuwa na ahadi, lakini sasa hapa kuna mto unaitwa mto nini? Jordan. Mto ulikuwa kizuizi. Tena hiki kizuizi kilikuwa kizuizi cha mwisho. Wameshinda vizuizi mbalimbali na changamoto nyingi, lakini imebaki last point, imebaki pointi moja ya mwisho, kizuizi kimoja cha mwisho, alafu ni mto unaofurika mpaka kwenye kingo zake. Hapo mnasemaje? Bahari ingewazamisha kule wangezama, lakini mto unawagaragisha, unawapeleka. Kwa hiyo kwenye mto, hata uzoefu wa kuogelea kwenye mafuriko kwenye mto kidogo ni changamoto tofauti na bahari. Kwa hiyo hili limekuwa tena kali zaidi. Alafu ndio hatua ya mwisho zaidi. Wakati mwingine, wakati unapofika kwenye hatua ya mwisho ya kuingia kwenye jambo, huwa hutokea changamoto zisizo za kawaida. Huwa jaribu shetani. Yaani ndio kitu, ndio hali inaonekana mbaya kabisa kwamba hapa sasa hauvuki, hapa ndio mwisho wa maisha yako umefika, hapa ndio mambo yamechacha kabisa, kila kitu kimekuwa kibaya. Kumbe hapo ndio hiyo ndio mwisho. Hapo mbele unaingia kwenye uhalisia. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa kizuizi. Sasa watu wengi wana ahadi kutoka kwa Mungu, lakini bado wako upande wa pili, upande wa Yordan. Sawa sawa. Watu wengi wana ahadi sana. Ahadi Bwana ameniahidi, Bwana Mungu aliniambia, Mungu amenionyesha, nimeona maono, nimeota ndoto. Unaona Unayo. Si ndio Si umeota ndoto? Si kuna kile unachojua kuhusu Mungu amesema juu yako, lakini si bado hakijatimia. Kwa hiyo watu wengi tunazo ahadi, au watu wengi wana ahadi, lakini bado hawajavuka kwenda upande wa pili. Inawezekana leo Mungu anataka kuvusha kwenda upande wa pili katika jina la Yesu, ili ukazione zile ahadi zikitimia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Yordan. Sasa kila mmoja anaweza kana inawezekana Yordan kwako ikawa ni changamoto katika maisha, ikawa ni changamoto za vita vya kiroho. Vita vya kiroho, unapigana vita, unapigana. Inawezekana ni hofu na mashaka ndio Yordan yako. Kwa sababu kila mmoja hazifanani. Yaani kila mmoja changamoto au mapito au hiki na kile hazifanani, we kila mmoja yuko tofauti. Mwingine hofu na mashaka tu, yaani kinachomsababisha asivuke, yaani kikwazo chake cha kuvuka pale, hofu na mashaka, hofu zinamtesa, anateswa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana mvua zikanyesha, akawepo mama mmoja ambaye yeye anasumbuliwa sana na hofu mvua zikinyesha, tena akaona na mafuriko, akiona mafuriko ndo anaona kama ameenda kabisa. Mvua zikinyesha anasema radi ikipiga, jamani, mimi nakufa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hofu na mashaka ikabidi tumuombee kwa habari ya hofu na mashaka, na kweli hizo roho zikalipuka ambazo zilikuwa zinamsababisha hofu na nini na mashaka. Kwa wakati mwingine kuna vitu ukiona katika maisha yako usifanye nao, usifanye kwa kawaida, ujue tayari hicho ni kikwazo, yuko adui hapo, hiyo ni changamoto, ni kizuizi cha kukuvusha mahali, inabidi uhakikishe kwamba unakikabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine hiyo ndani yake inaweza ikawa ni mazingira magumu, mazingira magumu, ugumu wa kimaisha, ugumu wa kiuchumi, ugumu, mazingira magumu. Lakini Mungu hakutoa ahadi ibaki tu kwenye ndoto. Mungu ametoa ahadi ili zitimie. Sababu kuna mtu anaendelea. Nimesema nini? Mungu hajatoa ahadi zibaki tu kwenye wazo, kwenye ndoto, kwenye mtazamo, kwenye kwamba niliota ndoto, nina maono, lakini Mungu ametoa ili ziweze kutimia. Maana amesema ahadi zake ni ndio tena ni hakika, ili apate kutukuzwa. Zikatakapotimia kwako, maana yake Mungu atatukuzwa, watu watamtukuza Mungu, wewe utamfurahia Mungu wako, utashangilia kwa sababu Bwana ametenda. Utaimba wimbo, ni Bwana ametenda. Haleluya. Unajua kuna watu wanaimba nyimbo kwa sababu wametendewa, kwa sababu wamevushwa mahali. Wimbo tu unakuja, sio wapi tulikuwa kuna kitu fulani Mungu alifanya mahali fulani. Najaribu kuvuta ile picha. Alafu yaani kila mtu akaanza kupata wimbo wake wa tofauti. Yaani kila mtu akapata wimbo. Kila mtu akapata kawimbo kake anaimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu ametenda, jamani, kwenye furaha. Haleluya. Wakati Mungu ametenda, furaha inapokuja, utaimba tu, hata utaimba za Rose Muhando, utaimba tu hata ya mtu fulani, hata kama hujapata ya kwako original, kama ufunuo wa wimbo, utaimba hata ya Bahati Bukuku, utaimba tu. Haleluya. Kwa sababu tayari ahadi imetimia. Inakuwepo nature ya kumtukuza Mungu. Asili kabisa unasikia kufurahia na kumtukuza Mungu kwa sababu ametenda. Hebu turejee Yoshua 1, Yoshua 1:3. Yoshua 1:3. Tuone Yoshua 1:3 anasemaje bwana? Yoshua 1:3 anasema hivi katika Yoshua 1:3, nafikiri tunaelewa hiyo kusema 3 na 5. Lakini pale 3 anasema mahali mtakapokanyaga, utakapokanyaga kwa nyayo zako, miguu yako utakapokanyaga nimekupa. Haleluya. Yoshua aliambiwa mahali utakapokanyaga kwa miguu yako nimewapa. Kwa ina maana kwamba walipovuka Yordani, walipokanyaga tu ile nchi ya ahadi, wamepewa tayari ni kwao. Amen. Yeah, mahali miguu yako imekanyaga, aliambiwa Joshua ya kwamba nitakupa. Maana yake ni ahadi ya wanapovuka sasa pale katika nchi ile watakapokanyaga watakuwa tayari wamemiliki, bila kujali wenyeji wana nguvu kiasi gani, wana jeuri gani, au bila kujali hili na lile. Jambo la pili, kuvuka Yordan kunahitaji hatua ya imani. Kuvuka Yordan, nimesema kwamba watu wengine Yordan zao ni vita vya kiroho, ni kupambana nguvu za giza tu, yaani vita visivyoisha. Wengine Yordan zao ni hofu na mashaka, wanapambana na mazingira, wengine mazingira magumu, wengine mambo ya kifedha, mambo ya nini, changamoto za maisha, hiki na kile, yanaweza yakawa mengi tu ambayo ndio. Lakini sasa jambo la pili hapa tunaona kwamba kuvuka Yordan kunahitaji imani, hatua ya imani. Yaani haiji tu. Sawa sawa, eh? Haiji tu from nowhere, haiji tu, unatakiwa usababishe. Yaani unahusika. Unahusika.
Pamoja na kwamba utaombewa, pamoja na kwamba utatabiriwa, pamoja na kwamba utafanyaje, pamoja, yani hatua ya imani ni muhimu sana. Imani is the key. Imani ni ufunguo mkubwa sana, hasa inapochukuliwa katika utendaji, hatua za imani. Haleluya. Maji ya Yordan hayakusimama ni mpaka pale hatua ya imani ilifanyaje? Mungu aliwaambiaje? Wale makuhani wanabeba sanduku lile. Haya, sogeleni pale, alafu mpaka ile miguu ya makuhani atakapokanyaga kwenye ile maji. Ndio mto umefurika. Unajua ulishaona mafuriko? Eh? Nani alikuja siku moja akarudia pale mafuriko, akakuta mafuriko. Akarudi nyumbani, akaenda kulala. Unajua mafuriko? Usubutu ukanyage mguu, unaenda. Usalama wako tu ukae pembeni usubiri apungue au uende nyumbani kulala. Au utafute njia nyingine mbadala, si ndio eh? Sasa wanaambiwa shusha miguu, washushe miguu makuhani, alafu maji yatatakatika, alafu hakuna uzoefu wowote. Kule kwa bahari ya Shamu, Yoshua Musa alipiga nini? Maji. Huku kwa Yoshua maelekezo ni mengine. Hapa hakuna kupiga mto maji, hapa ni kukanyaga mto. Kwa hii ilikuwa ni hatua ya imani ambayo iliweza kuleta matokeo. Kwa hiyo makuhani ilibidi wakanyage maji, wasimame pale kwenye maji sawa sawa na maelekezo. Ukisoma Yoshua 3:15 na 10 hadi 16, nafikiri tumeshasoma haya maandiko. Ukisoma pale mlango wa 3 kuanzia sasa mstari wa 15 pale kwenda wa 16 utaona pale. Kwa hii inatufundisha kwamba kanuni kubwa ya kiroho, kanuni kubwa ya kiroho inatufundisha kwamba hii ni kanuni kubwa ya kiroho ya hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasubiri unyanyuke. Mungu anakusubiri utembee. Mungu anakusubiri usimame. Mungu anakusubiri ufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza mingi huanza baada ya hatua ya imani. Miujiza mingi au matendo mengi ya kimungu hutokea baada ya hatua ya imani. Hebu kwa mfano kusema hivi, mimi naomba nabaki hapa nyumbani tu, mimi nitapona tu. Wacha nyinyi wengine waende tu wakaombe Mungu, mimi nitapona tu. Inabidi uchukue hatua ya imani alafu uje. Alafu mwambie Mungu, nimekuja. Mungu naomba na mimi unionekanie. Mungu naomba na mimi uniponye. Mungu na mimi unisaidie. Yaani kuna kitu ambacho kinahitajika kifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema na anawaambia, anasema hivi. Mungu anasema nenda mbele. Nenda mbele. Na kwenda mbele ndipo maji yalisimama. Angalia kwa tukiangalia ile Kutoka 14 kwa Musa. Mungu, watu wanalia bahari bahari, na Musa naye akamlilia Mungu. Mungu akamwambia, kwa nini unanilia? Waambie watu waende mbele. Sasa tuende mbele wapi? Tuikabili hiyo bahari, kabili hilo jaribu bila kukata tamaa, bila kuogopa. Maana yake lazima ulikabili, yaani ulilinganisha ile jaribu na ukubwa wa Mungu wako, ndio maana unaliface kwa imani, unakwenda mbele, unalikabili bila kuogopa, bila kujali. Unajua hapa nitatoboa, hapa Bwana atafanya njia. Mungu amesema atafanya njia pasipokuwa na njia. Hii ni bahari, nayo inahitaji njia. Mungu ndiye kaumba bahari. Bahari ni nini mbele za Mungu wangu? Mto ni nini mbele za Mungu? Kwa hiyo ilikuwa ni kama, unajua mambo ya imani wakati mwingine yanakuwa vice versa. Yaani inakuwa kama vile kinyume kinyume fulani. Hello? Yaani mahali ungetakiwa kukimbia ukajiponye, unakimbilia huko. Hello? Maana badala ya kukwepa mtu wanaambiwa ukanyage mto. Alimradi una maelekezo ya kimungu na kanuni zinazokulinda. Sawa sawa? Usife kizembe. Usifanye kijinga. Unasema unajua nini? Mtu amefurika na mafuriko anazoa watu wanasema mimi sitazoa. Mimi una maelekezo gani? Hello? Una maelekezo gani? Lazima uwe na guide, uwe na kitu cha kuguide, uwe na neno, uwe na kitu ambacho Mungu amefanyaje? Yaani tunapofanya vitendo vya imani lazima tufanye kwa kanuni za kiroho, tufanye kwa kanuni za, tufanye kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Halo, unajua hapo ndipo mahali watu wengine wameonekana wamefanya vituko, wakaonekana ni watu wa vituko au wakaonekana wakubwa kwa sababu ya kukurupuka. Sawa sawa, eh? Kwenda na hisia badala ya kwenda na uhalisia ule ambao Roho Mtakatifu au Mungu anakupa Kuweza kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa kukopi na kupaste utaumia. Kwa sababu utaona mtu mwingine amefanya, alafu naona unakopi na kupaste, kile kitu hakiko ndani yako. Yeye ni yeye na wewe ni wewe. Nenda kama wewe, kama vile Mungu anapokuongoza, uwe na guides za kimungu, uwe na miongozo ya kimungu ambayo unaweza kuisimamia, na hata ukifia unafia hapo, na ukifika kule mbele za Mungu, Mungu atakwambia karibu shujaa. Lakini unaweza kufa kipumbavu, alafu hata ukaambiwa wewe ukawa muuaji tu, umeua, yaani ukakosa hata mbingu kwa sababu umefanya ujinga, umefanya pumbavu. Bwana Yesu asaidie sana. Na wapumbavu hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo wanaambiwa nenda mbele, ndipo maji yakasimama. Kabla hawajaenda, yani Mungu asimamishi maji akaambia sasa kaeni pembeni, kaeni pembeni. Haya nasimamisha maji. Alafu maji yamesimama, anaambia haya sasa piteni. Nenda mbele ili uone ule muujiza hapo kwa hapo. Uone Mungu anavyokutetea na Mungu anavyokupigania. Kwa wakati mwingine masuala ya imani yanakuwa na riziki, yanakuwa kama kujitoa, kama kujiriski namna fulani, alafu Mungu anatenda kazi. Wakati Mungu anaongoza mtu, hatua za Mungu, hatua za mtu zina Bwana mwenyewe. Haleluya! Yaani Mungu, wakati Mungu anakuongoza wewe, hatua zako zina Bwana mwenyewe. Lazima ziwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanataka kwanza kuona. Watu wengi wanataka kwanza kuona. Alafu ndio amen. Kwanza kuona. Yesu alimwambiaje ile Bartimayo? Ni Tomaso, si ndio? Alimwambia Tomaso kwamba heri anayeamini kabla hajaona. Maana Tomaso alitaka kuona kabisa, hebu ngoja nione na huu na ule mkuki, nione ubavuni. Yesu akamwonyesha akamwambia, lakini Tomaso, heri yule ambaye anaamini kabla hajaona. Kwa hiyo imani ni kuamini kitu kabla hakijatokea. Alafu imani inasababisha kitu kipate kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwanza, wanaamini kuona muujiza kwanza, alafu ndipo waweze kuchukua hatua. Sasa hicho ni kinyume. Inatakiwa uamini kwanza, alafu ndio muujiza utokee. Muujiza ni matokeo au ni mazao ya imani. Haleluya. Lakini Mungu anasema chukua hatua ndipo uone muujiza. Chukua hatua ndio uone ushindi. Ushindi wako ule unaohitajika ili kuvuka hiyo Yordani yako hiyo ambayo sasa inakutia kashikashi, inakutia changamoto, inakuweka mahali pagumu, inahitaji hatua ya kiimani ili muujiza wa kuvuka Yordan upate kutokea. Sema amina kubwa. Jambo la tatu, uwepo wa Mungu ndio nguvu ya kuvuka. Uwepo wa Mungu ndio nguvu ya kuvuka Yordan. Maana si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu asema Bwana. Angalia, sanduku la agano la Mungu lilikuwa mbele ya watu. Sanduku lilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo makuhani wale walikuwa walibeba, waliambiwa walibebe lile sanduku waende nalo. Hawakutakiwa kuambia makuhani waende peke yao kwenda kule kwenye maji. Walitakiwa walibebe nini? Sanduku. Ambalo lile sanduku la agano lilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka lile sanduku la agano Wafilisti walipoliiba, walipopiga vita wakaona wamewashinda Israeli, wakalibeba. Wakaona hii ndio inawapa ushindi, hii ngoja tuichukue. Walipoipeleka kwenye hekalu la miungu yao Dagoni, unajua kilichotokea? Walipokuja asubuhi wakakuta Dagoni amepigwa flat chini. Anasujudu. Wakasema sorry, oh pole. Wakamsimamisha. Walipokuja kesho yake wakakuta amekatwa katwa, kichwa kiko kule, mikono iko kule, miguu iko kule, kila kitu. Wakasema hii ni hatari. Ikabidi wahamishe, wakapeleka kwenye mji fulani. Walipeleka kwenye ule mji watu wakapigwa tauni, majipu wakapigwa. Kule wakanako wakataruka wakafanya maandamano, wakachukua wanataka kupeleka kwenye miji mingine. Watu waliposikia kwenye miji mingine na wakafanya maandamano ya kuzuia. Hatutaki. Sasa tunapeleka wapi? Maana hapa twafa. Ikabidi wafanye sasa, watafute zawadi, sadaka na nini na nini na dhako na nini na vitu vya thamani, waanze kulipeleka, wakaombe tu, jamani, tuombeni tu mtupokelee, kwa kweli nyingi tumekuwa tatizo kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ile sanduku la agano kulikuwa na vitu vitatu ndani. Kulikuwa na ile kopo la mana au chungu cha mana kama ukumbusho kwa ajili ya ile mana iliyokuwa nakula jangwani.
Lakini pia kulikuwa na zile mbao za amri 10 zile Musa alitoa wapi? Mlimani kwa Mungu, zile alipewa na Mungu. Alafu pia kulikuwa na ile fimbo ya Haruni, ile fimbo ya miujiza iliyochipua. Hiyo fimbo kuna wakati ilichipua ikatoa matunda, kwa hiyo ikawekwa kule kama ukumbusho, maana ilikuwa fimbo ya miujiza. Hello? Ya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa kule. Kwa hiyo lile lilikuwa huwezi kugusa mtu wa kawaida. Kuna mtu mmoja aligusa, alikuwa anaitwa Uza, alipigwa akafa hapo hapo. Kwa hiyo lilikuwa lina ishara ya uwepo wa Mungu, na kwenye hema lilikuwa linakaa sehemu inaitwa patakatifu pa patakatifu, ambayo alikuwa anaingia hapo kuhani mkuu mara moja tu kwa mwaka akiwa na damu au dhabihu kwa ajili ya kufanya upatanisho. Alikuwa anaingia kule siku moja ambayo inaitwa siku ya atonement, siku ya upatanisho, kwa ajili ya kutubu na kuungama dhambi kwa ajili ya taifa lote, mara moja kwa mwaka. Alafu anafungwa kamba mguuni au cheni mguuni. Alafu amevaa kengele, njuga kengele. Kwa hiyo akienda kule wanamsikiliza, wanasikia chekele chekele, wanasema bado yuko hai. Chekele chekele, bado yuko hai. Anafanya huduma zake huko kwa masaa ambayo atafanya, wanamsikiliza makuhani wengine wako sehemu inaitwa patakatifu, wanasubiri. Maana akifa kule hakuna ambaye tayari ameandaliwa kuingia kule. Ukiingiza kichwa tu unakufa. Kwa hiyo inabidi tufunge kamba ili akifa sasa tuburute tu maiti yetu tukafanyeje? Tukafanye mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kule Zakaria alipigwa nini? Alipigwa ile ububu kule. Maana Mungu alisema naye alafu akashindwa kuamini Mungu. Mungu akamwambia utakuwa bubu mpaka utakapoona muujiza huo wa mtoto nani? Wa mtoto Yohana. Kuzaliwa kwa Yohana, maana alikuwa tasa mke wake. Kwa hiyo na ni wazee. Naona alikuwa kule, alikuwa kwenye zamu yake kama makuhani wakuu, kwamba walikuwa na zamu ya kuingia kule kwa ajili ya kufanya huo upatanisho. Kwa hiyo kulikuwa ni sehemu kuna uwepo wa Mungu. Pale juu ya ile sanduku kuna sehemu palikuwa panaitwa the seat of mercy, ambayo hapo kiti cha rehema, ambapo hapo ndipo kulikuwa kunatokea kitu kinaitwa Shekinah glory, utukufu wa Mungu ambao ulikuwa unaangaza chumba kile. Chumba kile hakina taa, kinawaka mwako wa taa ambayo si ya kawaida, yaani panawaka unatokea pale. Na hapo ndipo ile kuhani alikuwa anaenda ananyunyiza ile damu ya damu kwa ajili ya damu ya mnyama iliyochinjwa kwa ajili ya kufanya upatanisho. Ndio maana sasa sisi tunayo original ambayo ni damu ya Yesu ambayo inafanya upatanisho. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Sasa hayo mazingira hivyo yalihama, hiyo ilikuwa agano la kale. Hatuna hivyo vitu kwenye agano jipya. Sawa sawa eh? Ya, tunaye mwana kondoo wa Mungu na Mungu anaishi ndani ya hekalu ambalo ni mioyo yetu. Lakini kumbuka kwamba tunazungumzia habari ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Kwamba uwepo wa Mungu ndio unaotusababisha kuvuka. Walivuka kwa kupitia ule uwepo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kule nyuma Musa alikuja kutengeneza hilo sanduku hilo hapo katikati jangwani hapo. Kwa hiyo kule nyuma wakati wanavuka Yordan, bahari ya Shamu hawakuwa na hiyo. Lakini kumbuka kule walikuwa wanaongozwa kwa nguzo ya wingu. Usiku inakuwa nguzo ya moto, mchana inakuwa ni nguzo ya wingu. Ile ndio ilikuwa inawaongoza pa kuelekea, ikielekea hivi inabidi waifuate. Yaani hata kama ni porini inabidi mfuate. Hata kama mnaenda hivi, ndio maana walikaa miaka 40 pale jangwani. Maana sasa ile walitakiwa waende hivi waingie moja kwa moja, lakini kwa sababu hawajawa tayari kwenda kuingia katika nchi, imani zao, maisha yao hawajawa tayari, wananungunika nungunika, imani zao bado hazijakaa vizuri, napelekwa. Wakazungushwa huko jangwani miaka 40. Hawana namna ya kuweza kuiacha ile nguzo ya wingu alafu waende popote. Watakapoenda popote hawatakuwa salama na Mungu hatakuwa pamoja nao. Kwa hiyo ilikuwa ndio uongozi wa Mungu kama vile Roho Mtakatifu anavyoongoza watu wake na kadhalika. Kwa hiyo ishara hiyo ilikuwa sanduku hilo lilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu ambao leo tunakuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii inatufundisha kwamba nguvu si kwa nguvu yako wala si kwa akili zako, bali ni uwepo wa Mungu unaweza kufanya tuweze kuvuka. Kwa unahitaji kuvuka kwenye changamoto yote unayopitia, tafuta uwepo wa Mungu sana. Mtafute Mungu sana, utavuka. Kutoka 33:14. 33:14. Mungu anamwambia Musa, uwepo wangu utaenda pamoja nawe. Kumbuka yale maombi ya Musa, alikuwa akiomba Bwana, Uwepo wako usipoenda pamoja nasi, usipoenda pamoja nami, hatutoki mahali hapa. Usitutoe mahali hapa na kushibu. Yaani Yoshua, Musa anapambana pale akisema Mungu, hapana, hapana, hapana. Huko siwezi kwenda mimi, huko bila uwepo wako huko siwezi kwenda huko. Huko kuna mbwa mwitu, huko kuna uharibifu, huko kuna vitu, huko nitapata taabu na watu hawa, hapana. Musa alijua siri ya kutembea na uwepo wa Mungu. Usiende peke yako mwana Mungu. Huko kuna wachawi, kuna wakuu wa giza, kuna mapepo yamezagaa kila kona. Unaona huko nje. Maandiko yanasema huko nje kuna mbwa, kuna wezi, kuna wachawi, kuna nini, kuna waabudu sanamu, na kadhalika. Usiende peke yako, nenda na Bwana. Safari yako itakuwa njema, itakuwa salama, maana ulinzi wa Mungu ni uhakika zaidi kuliko ulinzi mwingine wote. Jambo la nne, VUKA Yordan. Jambo la nne, lazima uache jangwa ili uingie Kanaani. Lazima uache jangwa ili uingie Kanaani. Lazima uache jangwa. Hapa kuvuka Yordan kulimaanisha mwisho wa maisha ya jangwani. Kumbuka amekaa miaka 40. Sasa pale miaka 40 elfu sasa. Yoshua anaambiwa Musa pale ameenda na Bwana. Amen. Yoshua ameambiwa kazi ni yako, wavushe sasa. Halo. Kwa hiyo sasa kipindi season, kipindi au majira ya jangwani yamefanyaje? Yamefika end. Yamefika mwisho. Sasa nini kinachohitajika? Sasa ni saa ya kuvuka. Jangwani ni kipindi kigumu. Katika jangwa kulikuwa na kuzunguka bila maendeleo. Katika jangwa kulikuwa na chakula cha mana cha kila siku jangwani. Katika jangwa kulikuwa na maisha ya majaribu. Jangwa ni mahali pagumu sana. Pale jangwani palikuwa mahali pagumu sana, maana kuna uhitaji wa kila namna. Yaani jangwani ni jangwani jamani. Ukisikia mtu anakuambia hivi, bwana mtu wa Mungu, napita jangwa, napita kwenye kipindi cha jangwa, napita jangwani. Yaani maana yake, yaani asipopata muujiza wa Mungu hakuna maisha, kufa. Yaani pale jangwani kama sio miujiza ya Mungu pale hapa ni mahali binadamu aishi, hapafai kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alisema hivi, nimewatuma kama mbwa mwitu, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu mkali. Lakini jipeni moyo. Halo, maana nitakuwa pamoja naye. Kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji sana uwepo wa Mungu kuishi kwenye jangwa fulani katika ulimwengu wao, kuna mazingira fulani katika ulimwengu wao ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali, vita ni vikali, adui kila mahali, majaribu kila mahali, joto ni kali, unachemka namna hiyo, lakini Mungu anatusaidia. Kwa hiyo waliishi kwa namna ya chakula cha mana kila siku. Na mfikiri maana ni kama mfano pia kwamba kwa sababu ni jangwani, hiyo ndio namna tu inayopatikana. Oh, ukitaka kula sijui pilau, ukitaka kula sijui nini, ukitaka kula hamna, ni hiyo hiyo. Maana yake inawezekana basi unakula ugali kila siku kama ni huku kwetu basi. Yaani huko katika kipindi huwezi kubadilisha, ni ugali na mboga za majani, hizo hizo kila siku uko jangwani. Ni mfano wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuvuka, hapo ndio mahali patamu. Walikula mazao ya nchi. Baada ya kuvuka, waliingia katika ardhi yao wenyewe. Baada ya kuvuka, walijenga nyumba, sio mahema tena. Kipindi cha kambi kiliishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na kipindi cha kambi Wanaisraeli au maisha ya temporary ambao kilichukua kipindi cha miaka mingi. Amen. Kipindi cha miaka mingi, kipindi cha kuhama, kuzunguka zunguka kuzunguka zunguka kuzunguka kuzunguka. Maana kuanzia Ibrahimu alikuwa anatembea tu hapa aende kule aende kule. Wakatoka tena kizazi kile kikaingia Misri, wakakaa Misri miaka 400 kule, bado ni temporary. Unaona, wakaingia jangwani, bado ni hivyo hivyo hivyo. Chote kinaitwa kipindi cha kambi. Amen. Ambacho walikaa katika maisha ambayo wako ambako si kwao, si kwao, si kwao, si kwao, si kwao, si kwao. Lini tutafika kwetu? Lini tutakuaga kwetu? Sasa wanapoingia nchi ya ahadi, wanaambia sasa tunaingia nyumbani. Haleluya! Ndio maana tunaifananisha hiyo nchi ya ahadi sasa na kuingia mbinguni, nyumbani.
Haleluya. Right. So kwa hiyo Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 12. Ukisoma pale utaona haya mstari wa 12, mlango wa 5 mstari wa 12. Baada ya kuingia sasa wanakula mazao ya nchi, wanakaa kwenye ardhi yao wenyewe, wanakuwa na maisha yao, wanakuwa na kama watu wengine. Yoshua 5:12. Kwa hiyo watu wengi wanataka Kanaani, lakini hawataki kuvuka Yordan. Watu wengi wanataka kuishi maisha ya Kanaani, lakini hawako tayari kufight, hawako tayari kulipa gharama za kuvuka nini? Kwenda Yordan. Lazima tukubali kuvuka ili tupate hayo maisha ya Kanaani. Kuna vitu, kuna nidhamu ambayo unatakiwa uwe nayo. Amen. Kuna aina ya maisha unatakiwa uyaache. Kuna aina ya tabia unatakiwa uziache ili uvuke. Hello? Usipoziacha hizo utabaki hapo, utabaki hapo. Wengine watavuka. Hello? Kwa sababu nidhamu yako na tabia zako zitaamua nini kitokee katika maisha yako. Zitaamua umove au ubaki, ustay, ubaki pale. Watu wengi wanabaki pale kwa sababu tabia zao na nidhamu zao hazijawa tayari wao kuweza kuvuka. Lazima ukubali kuvuka, na kukubali lazima ulipe gharama. Jambo la tano, kuvuka Yordan. Jambo la tano, kuvuka Yordan ni msimu wa mabadiliko makubwa. Ni msimu wa mabadiliko makubwa. Katika mabadiliko yote ambayo wana Israeli walikuwa nayo na ambayo walishawahi kupitia. Sasa hiyo the last point kama nilivyozungumza, ndio mwisho, ni msimu wa mabadiliko makubwa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wamezunguka katika mlima Seiri, wamezunguka katika lile jangwa, wamezunguka. Wakirudi kwenye background, tumekaa Misri miaka 400. Unaona eh? Sasa kile kilichoahidiwa Ibrahim zaidi ya miaka 400 iliyopita huko nyuma, sasa ndio wakati anaenda kuvuka. Hebu angalia shauku ikoje. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu mkubwa wa mabadiliko katika maisha. Kuna nyakati ambazo Mungu anafanya mambo makubwa ili kuleta mabadiliko. Sasa kuvuka Yordan kulileta mambo yafuatayo: mabadiliko ya kiuongozi. Walipovuka mambo yalichange. Sasa wakiwa kule wana kila kitu kimebadilika. Sawa sawa. Maana sasa tayari ni kama ni kijiji, basi wanahitaji uongozi wa kijiji sasa. Yaani vitu sasa vya halisi, sio ile temporary. Unaona eh? Mambo yana change. Mabadiliko ya kiuongozi yalibadilika kwa namna moja, ndio mpaka baadaye wanahitaji kupata mfalme, ilitokea huko. Sasa wanaanza kuwa na mfalme na mfalme na mfalme kama watu wengine, hivyo maisha yanaendelea na kadhalika. Lakini maana ya utawala na nini na nini. Na maana unapovuka katika msimu mpya, unapovuka katika jambo kubwa, kuna mabadiliko makubwa huwa yanabeba mambo mengi. Sawa sawa eh? Lakini yanahitaji nguvu kubwa. Mabadiliko makubwa yanabadilisha msimu au yanabadilisha mfumo mzima. Amen. Kwa ni wakati ni vizuri sana ukae vizuri na Mungu. Mungu afanye mabadiliko makubwa, yaani msimu wa mabadiliko makubwa utokee katika maisha yako. Na mimi naamini katika neno hili ambalo Bwana amenipa niseme nawe, kuna watu ambao Mungu anaenda kufanya mabadiliko makubwa kwao, unaenda kwa msimu mkubwa wa mabadiliko. Haleluya! Ambayo yatakapobadilika, mabadiliko hayo yataleta mabadiliko ya kiuongozi au kiutawala, yataleta mabadiliko ya kimfumo, yataleta mabadiliko ya kimfumo, mfumo wa maisha utachange. Haleluya! Yataleta mabadiliko ya maisha kiujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Mungu anavusha anakuvusha Yordan au anavusha mtu Yordan, maisha yako yanaweza, hayawezi kubaki vile vile. Never. Haiwezi kubaki vile. Ndio maana wakati mwingine unatakiwa ung'ang'ane, muombe Mungu kwamba Bwana, hapana, hapana. Hata wakati mwingine kwa kufunga na kuomba, mwambie Mungu hapana, hapana, nivushe sasa, nivuke Bwana, yatosha vile nimezunguka, Yatosha vile nimetabika, yatosha vile nimekuwa na ugumu wa maisha, yatosha vile ndoa imenisumbua, yatosha vile familia, yatosha vile nimekuwa katika hali, yatosha vile nimekuwa mtu wa kula mlo mmoja, yatosha vile nimekuwa mtu wa kula chakula kimoja, maana yatosha. Haleluya! Bwana afanye msimu mkubwa wa mabadiliko, alafu utawala, kila kitu change. Utawala unabadilika, waliokuwa na kutawala na kumiliki. Wakati mwingine mazingira yanaweza kumdhibiti mtu akakutawala. Yaani unajikuta unatawaliwa na mazingira yanakudhibiti, yanakulimit, yanakuambia no way to move. Yaani hapo huwezi kuvuka hapa, umewekewa ukuta. Wakuu wa giza wamekuwekea ukuta, wanasema hapa hautavuka, tulishakuwekea hapa hautavuka. Nani wewe uvuke? Wakubwa zako, baba zako, babu zako, bibi zako hawakuvuka, wewe nani uvuke? Lakini wakati Mungu anafanya mabadiliko makubwa ya msimu, msimu wa mabadiliko makubwa, unavuka, utawala unabadilika, unakuwa umilikiwi tena, unamilikiwa na mbingu, unamiliki, unatawala. Haleluya! Ndio maana Joshua anaambiwa popote utakapokanyaga baada ya kuvuka hiyo nchi, popote utakapokanyaga nimekupa wewe. Haleluya! Na mstari wa 5 anaambiwa mahali popote, anasema hata kuwepo mtu yeyote atakaweza kusimama juu yako mbele zako siku zote za maisha yako. Maana yake ni msimu mpya, mabadiliko ya utawala, uongozi, kila kitu kimechange. Hakuna kukutawala, hakuna kukumiliki, hakuna kulimiti. Oh, Bwana anatawala mwenyewe. Maongozi ya kimungu yanafanya kazi, unamiliki kilicho chako, maana sasa ahadi imekuwa halisi. Sipige makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Si kama kuna mtu anapokea hilo neno, nalipokea mimi, liwe kwangu, sijui kwako wewe mwana wa Mungu namna gani. Amen. Maana kila mtu ana mahali ambapo ana changamoto, ana Yordani yake ambayo anataka kuvuka, ambapo ukivuka tu mambo yameisha. Yaani msimu umebadilika, kila kitu kimebadilika, kila kitu kimebadilika, maisha yamechange. Unaishi kama mfalme, unaishi maisha ya kifalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna vitu vidogo vidogo vinakutesa kwa sababu kuna Yordani unatakiwa uvuke. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, yes, yes. Kwa hiyo maisha hayatabaki vile vile. Lazima maisha yawe tofauti. Na ni vyema tukamtazamia Mungu kwa namna hiyo. Haleluya. Unajua kile unachotazamia, kile unachokiamini kwamba ni ahadi ya Mungu kwako, unaweza kukipigania hicho, alafu then kikafanyaje? Kikatokea. Lakini kama unaona tu yote ni sawa tu, yote ni sawa tu, nibaki huko jangwani sawa tu, nibaki kwenye vifungo vya giza ni sawa tu, niteswe na shetani ni sawa tu, ni sawa tu. Ukiona ni sawa tu, aonavyo mtu nafsini mwake, utabaki hapo, utabaki hapo. Lakini usipoona ni sawa, inawezekana mabadiliko yakatokea. Maana Mungu anaweza yote. Haleluya. Kumbuka nitangulia kusema kwamba imani, mabadiliko makubwa yanategemea imani yako. Miujiza na namna za kimungu inategemea vile unajiconnect. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu leo wako karibu sana na miujiza yao ya kuvuka Yordan na nini na nini, lakini bado wako upande wa pili wa Yordan. Sasa Mungu anazungumza, anawaambia wale watu, anasema simama, chukua hatua ya imani uvuke Yordan. Ndio maana anaambia tembea, simama, sogelea. Kwa hiyo Mungu anakuambia kuna watu ambao leo bado wanasubiri, wako karibu, wanasubiri muujiza, wako upande wa pili bado, lakini wako karibu kabisa. Lakini Mungu anasema hivi, sasa simama, sasa chukua hatua ya imani, alafu uvuke. Yaani ipo ishi ya kuvuka ni ya wewe tu, ni ya wewe tu. Mungu ameshakuleta karibu, ni wewe tu uchukue hatua. Maji Hello? Ni wewe tu uchukue hatua ya imani, na ukichukua hatua ya imani mambo yanatokea. Haleluya! Imani huwa heshima. Kutokuamini tu ndio kushindwa kwa watu, lakini imani huwa heshima. Imani inashinda, inapita. Haleluya, haleluya. Na mimi nakutamkia katika jina la Yesu Kristo, kila Yordani iliyoko mbele yako itoe mlango wewe kupitia, ifunguke. Maana ilifunguka, si ndio? Akapita. Kwani wakati imefunguka kuna mtu anasita kuingia, kuna mtu anasita kupita? Kila mtu, si ndio?
Sasa Bwana afanye muujiza, Yordani yako ipasuke, ifunguke, upite, utoke. Haleluya! Kila kizuizi cha kiroho kiondoke, Bwana akiondoe mbele yako, kilichokuwa kama kikwazo kikubwa kinachokuzuia kupita, Bwana akiondoe mbele yako, upite. Upite hicho kizuizi cha kipepo, mapepo, majini, uchawi, uganga, ushirikina, vitoke mbele yako, vipishe njia. Maana sasa Bwana yuko kazini. Wakati Mungu yuko kazini, nani wa kuzuia Mungu akitenda kazi? Sasa Bwana yuko kazini juu ya maisha yako. Adui aondoke, pepo liondoke, mchawi aondoke, mganga aondoke, mshirikina aliyesimama mbele yako apigwe na Bwana aondoke chini. Haleluya! Natamka kwa imani, lazima upokee na uamini. Haleluya! Na kila ahadi ya Mungu ianze kutimia juu ya maisha yako. Kila ambacho unaamini ya kwamba ni Mungu amesema na wewe, ni neno la Mungu juu ya maisha yako, hiyo ambayo umekubali, umeiamini, Mungu atende.